Na mwanamichezo, hii ni Kitenge TV na leo tuko maeneo ya Yombo Kiwalani kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau mbalimbali wa soka, na leo tuko na mchezaji wa zamani wa Sunderland, Mzee Ali Abdallah.
Nashukuru sana kwa kunitembelea na kunihoji kutukumbuka sisi watu wa zamani. Na kweli nilipokuwa niko middle school, lakini nilikuwa naishi Temeke, nachezea Good Hope, tukawa tunachukuliwa sisi tunakwenda kucheza kule Sunderland. Lakini sasa kwa kuwa na masomo na kuendelea na kazi, mimi sikujitokeza sana, lakini mwenzangu kina Alkajo, kina Aldaban na nini, wao walijitokeza kwa sababu mimi mzungu aliniambia ukivunjika huko kazi basi. Sasa mimi nikawa naendelea kwa ujanja ujanja hivyo hivyo, lakini timu ya Sunderland ilikuwa timu ya zamani kweli, na tulikuwa tunafurahia kwa mpenda mpira.
Okay, lakini kubwa zaidi mzee, nataka tuzungumzie mchezo wa jana wa Simba Queens.
Aha.
Tumeona wamekuwa wakifanya vizuri mara kwa mara ukilinganisha na upande wa wanaume. Tumeona jana wametinga robo fainali.
Ndio. Sasa kwa miaka hii tusione ajabu. Kwanza Simba Queens wenyewe wana umoja, wanasikilizana wao wachezaji kwa wachezaji pamoja na kocha, kwa sababu wachezaji kama kocha wamsikilize hawezi kuendelea. Kocha ndio mwenye kutoa mawaidha kwamba unapouzima mpira au kuizungu tuchukue. Sasa be careful, if you steady the ball you must look round before passing. Otherwise you spoil the pass, you can't get the goal. Did you catch me? Sasa wale wanafuatisha au Simba Queen kama hesabu kuna 2 mara 2 4 na 2 ongeza 2 4. Sasa hapo pametumika geometry. Sio kama mipira ya kizamani kukimbia kimbia. Mipira ya sasa hivi utakapomsikiliza kocha na kuutuliza mpira, mpira mtashinda. Lakini nyinyi mnataka kuleta mipira ya kizamani kupiga shuti huko huku utie kichwa utie goli, haiwezekani. Football ya miaka hii ya hesabu, kama mtu miaka 40 Ulaya au 30 kisha staff. Mpira unachezwa kwa hesabu, sio kama mipira tulikuwa tunacheza sisi zamani kupiga kiki sijui kufanya hivi. Hapana, inakwenda hivyo eh?
Lakini ukiitizama football, wewe umecheza zamani, ukiitizama football ya sasa na ya zamani, utofauti?
Ndio. Tofauti kubwa sana. Ya zamani nimekuambia kukimbizana, kukimbizana, kutiana mereka ovyo. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi mpira unachezwa kwa hesabu kama nilivyokuambia, 2 mara 2 4 na 2 ongeza 2 ndio mipira inavyokwenda. Kwa hiyo hao Simba Queens au kama vile Simba wanaume wanacheza vile kwa hesabu. Be careful. Unaona? If you steady the ball you must look round before passing. Unaona hiyo?
Yeah.
Otherwise you spoil the pass, you can't get the goal. Did you catch me? Hiyo.
Yeah.
Sasa hiyo hesabu wanakuambia kocha awe mzungu awe kocha Mswahili. Ukiupata mpira wewe sasa unatafuta upeleke wapi ujue. Ukisha steady ball unaupeleka wapi?
Where to place.
Mnaona bwana? Hata yule mzungu nafikiri yeye kaondoka kwa sababu gani? Yule mzungu kaondoka kwa sababu yeye akikupa mpira yeye atatoka pale umrudishie tena yeye, alafu akikupa tena mpira unazidi kwenda mbele. Ndio raha yake iko hapo. Lakini wewe ukipewa, wewe unataka ukimbie mbio wewe, ukimbie mbio wewe, haiwezekani. Mtu sasa atakutia ngwala. Yeye nani anapendezewa kufungwa? Hakuna mtu anapendezewa kufungwa, watu wanapendezewa kushinda. Lakini mipira ya hesabu sasa hivi kila sehemu, ndio maana ukaambiwa hiyo 442 sijui 443, si hesabu hizo watu wanasema 44 ngapi? Yaani 4 4 4 4 3 au 4 3 2, hesabu hizo. Sasa utachezaje mpira kwa kukimbizana na humo zinatumika hesabu eh?
Japokuwa wanaume wamekuwa wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, mara nyingi wanaishia robo fainali, kwa hiyo wanafeli hesabu.
Wao wajitahidi kwa sababu hii safari kubwa, sio timu moja au mbili. Sasa wewe tazama katika Afrika, sijui Simba timu ya 11, kuna wachezaji huko wengine wanacheza Ulaya, wanakuja huko katika timu zao na nini. Hesabu tu, wakizipatia hesabu wataendelea. Kwani hiyo Simba Queen imefika sasa kwenda kucheza huko vipi? Lakini ndio hivyo. Hata hiyo unasikia Simba robo finali mara 4 imekwenda hesabu. 1 kwa 8 jumlisha 1 kwa 8 ndio robo. Na 1 kwa 8 jumlisha 1 kwa 8 ndio robo. Sasa Simba kaenda robo robo 4 sijui 3.
Kwa hiyo mtu namna hii atakwenda nusu, atafika. Lakini wewe hata hiyo 1 kwa 8 bado unasema mimi nataka kuleta kombe, utalileta lini? Hiyo robo hujafikia. Okay, unasikia hiyo robo hujafikia. Sasa kusema maneno kila siku mdomo haumkatai bwana wake.
Ehe.
Hata wazungu wanakuambia always to say it is easy, to do it is difficult. Fanyeni ionekane. Sasa wewe unakwenda kusema oh, watakuja tutawapiga kwanza 4 hapa hapa, Waarabu watafungwa 4 hapa. Wakifungwa 4 hapa kule tunamaliza kazi. Usiseme hivyo, ule mpira huwezi kujua na wao wamekuja kivipi. Matokeo yake hapa draw. No. Sasa tunakwenda huko. Tuombe tu wenzetu nao washinde, lakini hakuna ujanja, ni geometry, hesabu tu na kumfuata kocha anafundisha vipi na nini na nini. Sio kufurahisha watu wa jukwani hivi unakaa na mpira chenga 10, 15 za kazi gani?
Nataka matokeo.
Nataka matokeo sisi. Huwezi kuipata raha bila kutumia pesa. Without money you can't do anything in the world. Money talks.
Yeah, sure.
Yeah.
Lakini pia nilitaka pengine utoe ushauri kama wewe mchezaji wa zamani lakini pia mkongwe katika soka.
Ushauri hakuna, dawa ingine hakuna, ku mazoezi kwa wingi, kumsikiliza kocha anasemaje na kuheshimu timu ingine unapocheza mpira na ufuate sheria za kimpira, sio kumtia mtia mtu miguu sijui kuwe. Sasa hivi sio kama zamani, mpira sasa hivi wanaona dunia nzima. Cheza mpira ujulikane, watu wakupende na watu wafurahi. Umeona? Sasa mpira wa zamani nimekwambia na sasa hivi tofauti, ni hesabu tu. Kama nimekutolea mfano 2 mara 2 4 na 2 ongeza 2 4. Na hata kocha anawaambia be careful, if you stead the ball you must look round before passing. Unaona maneno ni hesabu tu, look round before passing. Na? Au wanaposema makocha kwanza tuwaheshimu wale, yani wana defense. Unaona bwana? Wanaangalia ile move zao vipi na sisi tutakwenda vipi. Na ndio maana Simba unaona anacheza sana mipira mingine namna hiyo, akipata ile shoot ya long pass mtu anakwenda kufunga kule, kwa sababu wale walishajua wanazuia tu, kumbe kazi wamepewa hizi wings na insides ndio zitafanya kazi, na mtu anastukia kule okay, shafunga. Sio kuvizia mtu apige cross kama wenzetu hawa mara tu oh, Mayele katunga, utapata wapi mipira cross utapata? Na wao watu wanajua huyu tukimbana katika cross hapigi, basi goli hawapati hawa watu. Lazima wabadilishe mifumo, mpira mifumo tu kama unavyojua kuna mchuzi wa chukuchuku na kuna mchuzi wa kutia nanazi, na hivyo vitu vipo namna hiyo.